Hili kuwaweka Watanzania wazi, imepita miaka kadhaa tangu mwaka 2011. Wapo wanaodhani kwamba wakati tunafanya mabadiliko ya baraza la mawaziri mwezi wa 5 mwaka 2012 tulikuwa katikati ya mgao. Hapana. Aliyedhibiti mgao ulidhibitiwa kipindi ambacho mimi nilikuwa waziri wa nishati na madini, tuliudhibiti mgao ule mwezi wa 11 mwaka 2011. Lakini ndugu zangu, jambo jingine ambalo nilifanya leo, Watanzania kwa kiasi kikubwa tunazungumzia manufaa ya rasilimali ya gesi. Rasilimali ya gesi ambayo imegunduliwa katika nchi yetu kwa kuishirikisha sekta binafsi isingeweza kuwa na manufaa yote kama tusingekuwa na miundombinu ya kutetea, miundombinu ya kusafirisha gesi hiyo ambayo kiasi kingine kinapatikana katikati ya bahari. Mwaka 2009 mimi niliongoza msafara wa wataalamu wa Wizara ya Nishati na Madini pamoja na serikali kwa ujumla kuenda kutafuta msaada ili tupate msaada utakaotusaidia kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, bomba ambalo lingeweza kusafirisha gesi ambayo tulishaanza kuigundua kipindi hicho tayari, ili ije kusaidia kukabiliana na mgao wa umeme. Hatua hiyo ilitusaidia. Mradi huo ambao ulianza kutekelezwa kwa mikataba ambayo ni ya kiufundi kwa ajili ya kuweka oda kwa mitambo ambayo ilihitajika sasa kuja kuanza kufungwa Mtwara ama kulazwa katika hilo bomba la gesi. Mikataba hiyo ilianza kushughulikiwa mwaka 2011 wakati mimi nikiwa waziri wa nishati na madini. Nasema haya kuelewa, kuwakumbusha Watanzania kwamba mafanikio yote ambayo tunaona sasa hata katika sekta ya nishati, mimi kijana wenu ni miongoni mwa wengi ambao walishiriki na tuna alama zetu ambazo tumeziacha katika kukumbukwa, katika kulipigania taifa hili, katika kupambana na umaskini kupitia uimarishaji wa upatikanaji wa umeme. Mradi huu utakapokamilika, na umebaki miezi michache tu sasa hivi, tatizo la umeme Tanzania litakuwa historia, kwa sababu mtambo ule, bomba lile, miundombinu ule una uwezo wa kusafirisha gesi itakayotuwezesha kuzalisha gesi inayomudu mahitaji ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 20 ijayo kwa kushirikiana na vyanzo vingine. Hilo lilikuwa ni jambo jingine ambalo kwangu mimi ni egemeo. Kwa nini? Pamoja na kwamba yako mambo mengi ya kujadili, lakini hilo ni jambo la msingi kwa sababu ni mojawapo ya mambo ambayo tunajivunia leo kama Tanzania kutuwezesha kubadilisha hadhi ya uchumi wetu wa Tanzania. Lakini kama mtakumbuka Tanzania, mwaka 2005 mpaka 2010 siasa za Tanzania zilisimamiwa na kuongozwa sana ama zilijielekeza zaidi kwenye malalamiko kuhusu sekta za madini, sekta ya madini. Mimi mwaka 2009 kwa kushirikiana na wenzangu tulitunga sera mpya ya madini. Wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa walioko hapa wanafahamu hilo. Lakini pia mwaka 2010 tulitunga sheria mpya ya madini. Maana ya sheria hizo, maana ya sera na sheria hizo, manufaa yake ni nini? Manufaa ya sheria na sera hizo na sheria hizo ni kwamba kwa sababu tulikuwa tumejijenga kutokana na tulikuwa tumejifunza kutokana na makosa ya mikataba ilikuwa imeingiwa kabla, kutegemea sera za zamani na sheria za zamani, sisi tulikuja kuboresha kwenye kasoro ambazo zilikuwepo. Moja, tulirudisha ushiriki wa serikali kimkakati katika migodi yote ambayo itafunguliwa iliyofunguliwa kuanzia mwaka 2009, kuanzia mwaka 2010 na kuendelea. Kwa hivi ndiyo maana sasa mgodi kama wa Mchuchuma Liganga, mgodi wa makaa ya mawe na chuma mnaosikia, ambao uwekezaji wake ni matrilioni ya fedha, leo hii Tanzania kupitia shirika la maendeleo la taifa NDC inamiliki 20% za bure kutokana na sera ambazo sisi wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati na Madini tulizitunga na sheria zake ambazo sasa hivi zinaendelea kutekelezwa. Lakini kuna mradi kama Wangaka ambako Tanzania, serikali ya Tanzania kwa niaba ya wananchi kupitia shirika la maendeleo la taifa NDC inamiliki 30% za bure, kwa sababu tu kwamba madini yale yako Tanzania. Maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba serikali sasa tofauti na ilivyokuwa awali inashiriki katika kusimamia rasilimali zetu na hata kuziendesha, kwa sababu unapokuwa mwanahisa unakuwa na nafasi ya uwakilishi katika bodi, lakini pia unakuwa na fursa kwa kadri ambayo mtaelewana za baadhi ya watendaji kushiriki kutoka upande wa serikali kwa niaba ya Tanzania. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyasimamia. Lakini kubwa na la msingi nataka niseme katika baadhi ya mambo ambayo nimeyafanya na kwangu mimi ndiyo vigezo. Moja ni uanzishaji wa mradi kabambe ya kusambaza umeme Tanzania. Watanzania wanakumbuka kwamba kuanzia mwaka 2009 tulianza mradi wa majaribio wa kusambaza umeme Tanzania katika vijiji vyote kupitia wakala wa nishati vijijini REA.
Tulikuwa na tulitengewa shilingi bilioni 27 tu, lakini zikatuhakikishia uwezekano wa kuwafikishia Tanzania umeme mwingi zaidi. Majaribio hayo ya mradi huo ndio yalifungua fursa kuwafikia Watanzania walio wengi. Sasa bajeti iliyofuata ya mwaka 2010 mwaka 2011, sisi kama Wizara ya Nishati na Madini, wakati mimi nikiwa waziri, tulitengewa bilioni 137 ambazo tulitumia kueneza na kusambaza katika umeme katika maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa. Ufanikishaji wa miradi hiyo ndio ulioliwezesha taifa letu sasa, pamoja na miradi mingine tuliyopata wafadhili katika baadhi ya maeneo. Asilimia 36 ya Watanzania waliofikishiwa umeme hadi sasa kutoka kwenye asilimia 10 kama ilivyokuwa awali. La mwisho, katika baadhi ya mambo machache niliyoyasimamia, mambo mengi niliyoyasimamia mpaka mwaka 2011, sekta ndogo ya mafuta, haya mafuta tunatumia kwenye mitambo yetu ya moto, magari, pikipiki, kuzalisha umeme, tulikuwa na matatizo makubwa katika baadhi ya makampuni, kwa sababu kipindi kile utaratibu uliokuwa unatumika ulikuwa kila kampuni inayoshiriki kwenye biashara ya kuagiza mafuta nchini kuleta nchini ilikuwa inaweza kuagiza mafuta kwa kadri inavyotaka. Sasa sisi kupitia Wizara ya Nishati na Madini na kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA, tulianzisha utaratibu wa kuyafanya makampuni yote yanayofanya biashara ya kuagiza mafuta yalete mafuta kwa pamoja, na hivyo kuondoa kabisa uwezekano wa kampuni moja kuficha mafuta. Yale makampuni ambayo yalikuwa yanatumia hiyo fursa kuwadanganya Watanzania kwamba kuna upungufu wa mafuta na kusababisha sokomoko. Utaratibu ule tulioanzisha mwezi wa kwanza mwaka 2012, mimi nikiwa waziri wa nishati na madini.